Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hatuna budi kumshukuru kwa kutuafikia kurejea tena katika ada yetu hii ya kukumbushana kila baada ya salati dhuhri, baada ya muda kidogo kukosekana jambo hili kutokana na dhurufu za kibinadamu. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa taufiki yake hiyo. Tulikuwa tumeanza kuelezea makituko katika topic ya swala, lakini tuko kuanza kwake tulianzia tahara mpaka tumefika kuzielezea swala ya Ijumaa, tukajaliwa pia nayo kuimaliza. Tukata kuelezea mambo ambayo yanahitajika muumini ayafanye kwa ile siku ya Ijumaa. Mengineyo yapo kwa njia ya wajibu, mengineyo yapo kwa njia ya usunna. Tukaambiwa kwamba katika suna za hii siku ya Ijumaa, kwa kukumbushana ambayo tushalizungumza, ni al-ghusl, kwamba uoge siku hii ya Ijumaa kwa utukufu wa siku kama hii. Jambo la pili, atazayunu bi ahsani thiyabi, kujipamba kwa kuvaa nguo mzuri. Walbidhu aula, kwa hiyo siku ya Ijumaa na nguo nyeupe ndio aula, sababu Mtume aliashiria swala la kuvaa nguo nyeupe. Lakini kuvaa kivazi maalum, kama unavyojua Uislamu hauna vazi maalum, bali mara nyingi kwetu sisi Afrika huku tumechukua mavazi ambayo ni tamaduni ya wenzetu, tumejalia kwa sababu ya muonekano wake ni vazi la stara na lina heshima, ndio ikawa kwetu inafasirika kwamba ndio vazi la Kiislamu, kwa vile kuvaa kanzu, kuvaa kurti ya kiheshima. Almuradi ukivaa hivyo kwa kwetu kuonekana mashallah, hadha rajulun mutajayyin, huyu ni mtu wa dini, alishika dini. Lakini asli yake kwamba hatuna ile kivazi maalum muhimu kiwe kinastiri mwili wa mwanadamu, hicho ndio kivazi cha Uislamu. Lakini albir, kuvaa nguo nyeupe ni aula. Kwa hiyo uzidishe kama tulivyoambiwa, nguo siku ya Ijumaa zilizokuwa mzuri, alqamis walimama warida, wa yusannu lilkhatib, na inasuniwa zaidi kwa yule atakayetoa khutba an yubaligha, afanye ziada ya kujipamba fi husn hay'a, ili aonekane namna nzuri. Tulishalizungumza hilo kama kumbushana. Kisha atanadhufu, kujisafisha, min halqi al'ana, tukasema katika kujinyoa nywele za sehemu ya siri, wa natfi al-ibti, na kunyofoa nywele za kwapa, qasi sharib, na kupunguza masharubu, wa taqlimi dhufrin, na kukata kucha, wa izalati rihin kariha, na kuondosha harufu mbaya. Hii inatakiwa siku zote, lakini siku ya Ijumaa ni ahkad, kwa sababu mkusanyiko unakuwa mkubwa. Kwa hiyo tutumie vitu ambavyo vitaondosha zile harufu mbaya za mwili wetu. Wasiwaki, na pia kutumia mswaki. Siku zote tutakapotumia mswaki ni sunna, lakini siku ya Ijumaa inasuniwa zaidi, wa ghairu dhalika min tandhif, na isiyokuwa hayo katika mambo ya usafi. Kisha tukaja kuelezea at-tatayyub, kujitia manukato, kujitia manukato ambayo yanatakiwa mwanadamu katika kuondoa ile harufu mbaya, manukato pia yanasaidia. Kwa atie kwa namna ambayo rangi yake itakhifia, lakini harufu yake itadhihirika. Na kama tulivyosema, wa afdaluhu almisk, na bora ya mafuta ni miski, almakhlut bima alward, yenye kuchanganywa na maji ya wardi, kwa sababu hilo ndio jambo la kisunna. Na tukasema kwamba au hii miski na wardi ndio zimeepukana na ile alcohol inayotumika katika perfume zetu nyingine kwa sababu ya kukausha haraka.
Lakini tukasema kwa kuangalia Uislamu swala la at-tatayyub limetoa msamah kutumia zile perfume ambazo zenye alcohol, kwa sababu la yutanawalu aklan bal yutanawalu tatayuban, hazichukuliwi kama ni chakula ambayo ni najis, lakini sio kama ni kujipamba. Ufia dhalika, hilo jambo limesameheka kama tulivyokuwa tumeeleza. Wal ihtiyatu aula, kuchukua precaution ni bora, yani ihtiyati, tahadhari, yani kama unaweza kupata mafuta manukato yasiyokuwa na alcohol ya na ile nini ya kilevi, basi ni bora zaidi. Tukaambiwa suna ya tano, atabkir ilaiha, kuenda haraka au mapema katika swala ya Ijumaa. Min tului alfajri, tangu kuchomoza alfajiri, ya khuruji imam, mpaka kutoka imam ila Jumaa. Hiyo ndio wakati tunatakiwa tujitahidi kuwahi bainahuma, lakini illa al-imam, isipokuwa yule imam ambaye ndio khatib, fala yusannu lahu tabkir, haisuniwi kwake yeye kuwahi, na atapewa ujira wa kuwahi ikiwa atakuwa ameshughulikia jambo la khutba na umma kwa jamii kwa ujumla. Jambo la sita kusema alishtighalu fi tariqihi biqiraati au dhikrin, anapokuwa anakwenda sasa kwenda msikitini ajishughulishe na kusoma kitu chochote katika Qur'an au afanye dhikri yoyote, asiwe tu hivi hivi tu, au kama sasa hivi tulikuwa tumeonjwa, mtu anaenda zake msikitini lakini anamalizia majambo, kuna document si imekwama huko, container kidogo, anakwenda huko anakwenda msikitini. Yani hii inakuwa kidogo ni challenge, si jambo zuri, ni changamoto hiyo. Atakuwa tujitahidi unapokwenda msikitini vitu viwili, qiraa, yani usome Qur'an au dhikrullah, subhanallah, alhamdulillah, kwa sababu ni istidad ambayo inakuandalia wewe utapofika lile eneo uwe na hudhur, na swala zetu zinazingatiwa kwa hudhur, hazingatiwi kwa jambo lingine, yani ile hudhur alqalbi wa khushu'i, ndio swala zetu zinakuwa mutaqabbala mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qad aflaha almu'minun, wamefaulu wale wenye imani ya kweli, nao ni nani? Alladhina hum fi salatihim khashi'un, ambao katika swala zao wana unyenyekevu. Sasa ule unyenyekevu una maandalizi, ndio maana hata pale kwenye line tunapokuwa tunapanga safu zetu, kuna sunna za kufanya pale, kwa sababu ile ipatikane preparation kabla hujaingia katika swala, kama vile kusoma surati An-Nas ili isije kakuletea, au vile muadhin aqiqim kuleta dhikri ya iqama, aqamahu Allah wa dama hadimna fi salah ya rabb wa fi taqabbal minna, yani vitu kama hivyo. Kuna sunna nyingi pale zinatakiwa zifanywe, kuleta nia bisaut kwa sababu ya kuandaa ile nia ya batin, vitu kama hivyo vingi. Kwa sababu gani? Ili ile hudhur na khushu' ipatikane ndani ya swala, sio tena unakuwa na jambo la kidunia. Definitely ukipiga tu ile Allahu Akbar inakuja sasa, lakini umesahau bwana, iwe moja hujaituma kule kwenye container, ndio unaanza kuwaza tena, inakuwa jambo linaharibika na swala inakuwa haikubaliki. Kwa sababu tunaambiwa kwamba swala kukubalika kwake ni liqadri hudhur. Sasa alhamdulillah jamaa inatubeba, lakini ikiwa mimi nimewaza, yule amewaza, mwingine amewaza, sasa tunakuta wote msikitini swala zetu ziko baina baina, kwa hiyo inakuwa kabuli inakuwa ni chache sana. Kwa hiyo inatakiwa ninasuniwa mtu anapokwenda katika swala, kwenda msikitini, especially siku ya Ijumaa, utoke huku unafanya vitu viwili, kusoma Qur'ani au unafanya dhikri, ujishughulishe namna hiyo, kama tulivyokuwa baadhi ya dua alikuwa akizifanya Mtume sallam na masahaba akachukua, Allahumma ij'alni min awjahi man tawajjaha ilayka, unijalie mimi ni wale ambao walioelekea kwako sasa, sio umeelekea kwa kubaisha baisha, na umeelekea kwako Mwenyezi Mungu sawa sawa yani. Wa aqrabi man taqarraba ilayka, na unijalie mimi ndio karibu zaidi katika wale waja wako waliojikurubisha kwako. Wa afdali man sa'alaka wa raghiba ilayka, na niwe ndio bora wale ambao waliokuomba na waliokuwa na raghba kwako, ya Rabbi, waliokuwa na mapenzi makubwa kwako. Hii ni dua katika dua nyingi ambazo zinasomwa siku ya Ijumaa.
Sunna ya saba ambayo ndio tuliwahi kuieleza, qira'atu surati al-Kahfi yawmaha wa lailataha, yani ile siku yenyewe ya mchana ya Ijumaa usome surati al-Kahf, na ule usiku pia usome surati al-Kahf. Hiyo ndio sunna mutabaa ilikuwa ikifanywa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kukithirisha ikatazi, kukithirisha surati al-Kahf kama Mungu amekujalia saa, amekujalia wepesi na nafasi haipo, si mtu wa mashughuli kwa makazi na nini, basi kithirisha. Wa aktharu wa aqallu al-ikthar, wanasema na uchache ule wingi ni kufanya mara tatu ile Kahfi, lakini sunna ni kusoma usiku mara moja, usiku ule wa Ijumaa, na mchana wa Ijumaa pia mara moja. Sunna ya nane tukasema ina fadhila nyingi sana, fadhila zake ni nyingi, kwamba imepokewa mtu mwenye kusoma sura al-Kahfi Mwenyezi Mungu anamtia nuru, anamwangaza baina jumaatain, yaani mtu mwenyewe anakuwa kama amepata nuru fulani na mwangaza fulani. Tunaweza kusema kwamba anakuwa katika ulinzi na hifadhi ya Mwenyezi Mungu baina jumaa wal jumaa ukhra. Kwa hiyo ni jambo la fadhila, tujipatilize kwa wale ambao fursa hapo wasipoteze. Wa fi lailatiha yudhi'u lahu min an-nuri ma bainahu wa baina baiti al-atiq, na akijizozesha hivi kusoma kila usiku katika ile wiki ambayo alisoma surati al-Kahfi, Mwenyezi Mungu anamjalia nuru fulani inaangaza baina yake yeye na kule Baitul Atiq, anakusudia yani masafa ya Baitul Atiq, akasema ni Baitul Izzi au Baitul Atiq ni ile Al-Kaaba kama ilivyokuwa imekusudiwa. Inaonekana kwamba fulani anajishughulisha na kusoma surati Al-Kahf kwa ule nuru, inakuwa kama ni communication fulani, manake viumbe vina mawasiliano. Kwa hiyo na wewe binadamu ukifanya jambo kama haya utapata mawasiliano katika zile siri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na jambo la mwisho ambalo tulikumbushana kabla ya huu kukatika, al-iktharu min as-salati ala nabii sallallahu alaihi wasallam, kukithirisha kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya nini? Siku ya Ijumaa. Kukithirisha, sio ndio umswalie siku zote, umswalie, ukithirishe siku ile. Ndio wazee wetu katika kutulea wakatuwekea baina maghribi wal isha, siku hiyo ya usiku wa Ijumaa mawalid. Kila mtu anaposema Rabbi akasema ya Rabbi salli ala Muhammad, ya Rabbi salli ala sallim, au kana sallallahu alaihi wasallam ahsana khalqan wa khuluqa sallallahu alaihi wasallam, yani zinapatikana swala nyingi pale, ndio wakaweka hii mifumo, sio kwamba labda ilikuja hadithi khas kwamba tufanye hivyo. Hadithi iliyokuja maanake ni am ikthar, kwa methodology yote utakayotumia, yani mfumo wote utakaotumia, muhimu wewe unakithirisha kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni fardi au jamai. Sasa ni peke yako, yani umswalie Mtume kwa wingi hata kama peke yako, au ukusanyike na wenzio mpate kumswalia Mtume kwa wingi siku hii ya Ijumaa. Katika hadithi sahihi pia nayo, akthiru alayya salat lailatul gharra wa yaumi zahr, kishirisheni sana kumswalia ile usiku wa angatiko, usiku wenye nuru, gharra, ambayo ndio usiku wa Ijumaa, na yaumu zahr maana ni mchana wa siku ya Ijumaa. Hayo ndio tulijaliwa wiki iliyopita kuyazungumzia. Leo tutaongeza jambo la tisa katika sunna na majambo ambayo yanachukuliwa kwa njia ya uwajibu. Katika majambo yanayochukuliwa kwa njia ya wajibu yafanyike siku ya Ijumaa ni al-insat wal-istima' ila al-khutbah. Umejaliwa Mwenyezi Mungu kuwafikia, umefika msikitini, basi jitahidi sana uwe msikilivu na msikizi wa khutba. Ikiwa hupati chochote, basi unyamaze. Hii ndio linaotakiwa siku ya Ijumaa. Hili ndio linalotakiwa katika Ijumaa kwa njia ya wajibu, kwa sababu hapa tunazungumzia masuala ya sunna siku ya Ijumaa, kwa sababu kuna mwingine anakuja kwa njia ya wajibu, kuna mwingine ya sunna ya sasa. Ile insat, kunyamaza wakati khutba inaendelea ni wajibu. Istimaa khutba, istimaa khutba ulama wakhtalifiana, wengine wamesema ni wajibu, wengine wamesema ni sunna. Istimaa Kwa sababu inaweza kuwa pepeleko la binadamu kupitikia, au language problem pia ikawa inatolewa lugha pale mtu mwingine afahamu. Kuja kwetu mgeni kwetu inatolewa kwa lugha ya Kiswahili na yeye afahamu. Kuja kwetu mtolewa lugha ya Kiarabu mtu afahamu. Ingawa Kiarabu ndio dini yenyewe. Lugha zote ni kama lugha tu, lakini lugha ya Kiarabu ndio ni dini. Kwa hiyo mwenyewe utajua ujiseti vipi. Lugha nyingine zote ni mawasiliano, lakini lugha ya Kiarabu ni part of your dini, ni sehemu ya dini yako. Kwa hiyo lazima ujitahidi uelewe hicho Kiarabu, wala usijipe udhuru kwamba pale natoa hotuba ya Kiarabu sasa zama hizi haina zama, dini haina zama, kila unapokwenda dini ipo. Kwa hiyo ni wewe tu ufanye juhudi za kuwa utafahamu lugha ya Kiarabu, sababu ni sehemu ya dini yako. Mwenyezi Mungu amechagua lugha hii kusudi iwe ndio lugha ya dini, lugha ya sharia. Kwa hiyo lazima tuielewe na kuifahamu. Fayatruku sami'u, kwa sababu hii insat, kunyamaza, walistimaa ila khutba, na kusikiliza khutba ni jambo ambalo linatakiwa mtu alikusudie, hivi hivi haliji. Ndio maana akaitwa ni istimaa katika lugha ya Kiarabu, kwamba kutaka kusikiliza. Kuna kitu as-samaa, as-simaa na istimaa. Kwa taratibu za kilugha inajulikana kwa wale wanafunzi kama mimi, wanajua kwamba hii jambo liko vipi. Kwa hiyo simaa ni kama mtu unasikiliza tu imepotokea, lakini istimaa maana yake unatakiwa ukusudie kusikiliza swala ya Ijumaa. Unaona kama al-insat wal-istimaa, na kukusudia kusikiliza nini khutba, kwa jambo tulifanya. Kwa importance ya vitu hivi viwili, insat wal-istimaa, kwa siku ya Ijumaa pale kwenye khutba umeambiwa kisheria, fayatruku as-sami'u adh-dhikra wal kalam, ataacha yule mwenye kusikiza khutba, ataacha nini? Kufanya dhikri na kufanya nini? Mazungumzo. Al-kalam haitakiwi, atakuwa akae kimya kabisa. Ndio maana nikasema kwamba ukiweza kusikiliza khutba ni bora zaidi kusikiliza, lakini kama hujaweza basi wajibu kwako wewe kunyamaza. Haitakiwi ulete nini mazungumzo mengine yote. Hiyo ndio inavyotakiwa. Wa ghairu sami' yatru kalam faqat, na yule ambaye asiosikiliza tu basi ataacha mazungumzo tu. Maanake saa nyingine sami' maanake anasikiliza sio kwa kukusudia, basi ataacha mazungumzo, lakini dhikri ataendelea. Lakini almustami' mwenye kukusudi kuisikiza khutba, basi hata dhikri anaacha. Hakuna ile kusema Allahumma salli ala Muhammad. Kuna wengine kwenye khutba baki anapiga Allahumma salli ala. Nikauliza siku moja, hii shekhe iko vipi? Mtu anasikiliza khutba na huko anafanya dhikri. Nikamwambia ma jala Allahu lirajul min qalbayn, Mwenyezi Mungu alijalia mtu mmoja akawa na hisia mbili time moja, lazima moja itakuwa iko active na moja iko non active, haiko sawa. Kwa ima usikilize khutba, kwa maana kusikiliza upate ujumbe, au usikie tu kwamba nimesikia khutba, lakini uendelee na dhikri. Mazungumzo utaacha kabisa, haifai kuzungumza katika swala zima la nini la khutba. Lakini haya tunaambiwa, umekuja ndugu yangu, labda hajaniona siku nyingi, au kama inavyokuwa mara nyingine mgeni amekuja na khatibu anazungumza khutba yake, akaja pale pia akatoa assalamu alaikum, na sisi tuko ndani ya khutba. Je, natakiwa nifanye insat kwa sababu mimi astami'u al-khutba, kwa sababu nasikiza khutba, au kif? Nini hukumu? Wa yaruddu salam, yajibu tena kwamba yajibu raddu salam athna al-khutba, inatakiwa, inawajibika kwamba kurudisha salamu wakati wa nini? Wakati wa khutba. Kurudisha nini? Salamu wakati wa khutba. Lakini kumwanzishia mtu salamu, maulama pia wamekhtalifiana. Yani sasa wewe ndo unaona khutba hii, alafu mtu unamsalimia, imekuwaje habari kama hii? Maulama wakhtalifiana, wamesema wengine au la, kuacha.
Au la kuacha kutomshughulisha yule mtu, kwa sababu katika istimaa kutoa salamu kwako sasa umemkata, ile concentration itakuwa imeshaondoka, anakuja kwako, kwa sababu kujibu salamu ni jambo ambalo la wajibu. Mulahadha, waqad yubahu al-kalam, huenda mara nyingine, hapa ndo nataka kidogo nitanabaishe. Mara nyingine watu, mara moja nimeswali mahala watoto wa shule athna khutba, wakati khutba zogo bwana, ile shule kuna msikiti, khutba inaendelea, kama vipi? Baada pale ya swala nikawauliza walimu, vipi hapa jamani? Ah bwana, watoto bwana, tunajaribu kuelekeza, sasa hii ndio khutba inatolewa, tutafanyaje sasa? Ndio khutba inatolewa, ndio hapa nataka kufocus sehemu kama hii kwamba ma wajhu alulama fi dhalika, ni nini mwelekezo au taujihi wal irshad ulama fi dhalika, maelekezo na mwongozo wa wanachuoni katika hilo. Anasema waqad yubahu alkalam bila karahatin, ina mara nyingine inakuwa ni halali kuzungumza wakati siku ya Ijumaa pasina karaha. Na on time gani? Kabla al-khutba wa baadaha, kabla ya khutba na baadaha. Maana mazungumzo yatakiwa utakuwa ushughulike na nini? Ushughulike na dhikri. Lakini kabla khutba ijaanza unaweza ukafanya mazungumzo. Kalamu je, tunaelewa sio dhikri, kalamu, mazungumzo yote unayozungumza wewe yanafaa time kabla khutba ijaanza au baada yake. Lakini aula kutoleta mazungumzo siku ya Ijumaa, ushughulike na dhikri. Wa baina al-khutbatayn, na pia baina ya khutba mbili pia inafaa, yani sehemu tatu zimezungumzwa, inafaa kabla ya khutba, baada ya khutba, au baina al-khutbatayn. Qad yubahu. Kwa wale wanafunzi wenzangu kama mimi, tunajua qad ikiingia katika fi'l mudhari tufidu madha, yani qad ikiingia katika fi'l mudhari tufidu taqlil, inajulisha kwamba kitu hichi hakifanyiki mara kwa mara, ni kichache sana. Lakini ikiingia katika fi'l madhi ina maana mbili nayo. Qad ina maana ya tahqiq na ina maana ya takrib, yani jambo hili ni hakika hakika, na jambo hili limekurubia sasa hivi halijakuwa, lakini lishakurubia, watu tukae tayari. Kama vile tunaposema qad qamatis sala, qad qamatis sala, maana yake pale swala haijaanza lakini imekurubia kusimama as-sala. Kwa hiyo hii qad ina maana yake. Ndio hapo tunaambiwa kwamba qad yubahu al-kalam, huenda kwa uchache, manake sio mara zote ikaruhusika kuzungumza au mazungumzo kabla ya Ijumaa, kabla ya khutba wa baada ya khutba wa baina khutbatayn, wa hala dua, na pia katika hali ya dua, wa hala dua, na pia katika hali ya dua pale inapokuwa dua sasa lilmu'minina lilmuluki wa lidakhili alladhi yastakhiru fi makanihi, hiyo inajulikana sana, wala li ghairi haja, ijapokuwa kwa hiki kipengele cha li ghairi haja ni ile taimu ya dua pale, Allahumma ighfir lilmu'minina wa mu'minat, Allahumma kafati mashaikhina wa qudatina wa hukamina wa ulil amri minna, taimu ile yani. Hata li ghairi haja unaweza ukazungumza, kwa sababu nini? Mudham khutba umeshakuwa umekamilika. Hiyo jambo. Sehemu ya pili, waqad yusanu, ili ilikuwa waqad yubah, hapa waqad yusanu, na huenda inasuniwa alkalam, mazungumzo wakati wa nini? Wakati wa hizo hali tulizozungumza, baina khutba mbili au kabla au baada, inaweza kusuniwa kalam na nini? Katashmit al-atis, kama vile kumjibu alofanya chafya. Mtu kaenda chafya chafya akasema alhamdulillah. Sasa wewe kama mu'min ni wajibu sasa katika zile huquqi al-khamsa lilmuslim haqu khamsa lilmuslim khamsatu huquq, Muislamu ana haki tano hizo lazima umfanyie. Katika za hususi ni mojawapo ni hii anapokuwa amefanya ameenda, yani mtu amefanya atis, amefanya chafya, akisema alhamdulillah, wewe unatakiwa umjibu yarhamkallah. Ukikaa kimya maana yake unapata dhambi.
Hata kama una hasira wewe jibu ndani ndani tu, akitoka kuudhi hapo time hiyo huenda, lakini ukikaa kimya maana unapata dhambi pamoja na yale maudhiko yako. Mara nyingi zinatumika tekniki kama hizo kwa wale wanandoa wenye dini, lakini hakueleweki pale ndani sasa alhamdulillah. Sasa unasikiliza inakuwaje pale ile hasira pamoja na hasira kinaweza itoke kidogo, ndio mtu anakuwa kidogo hiyo ni hali ambayo inahitajika mtu ujue katika kuishi kiimani, ujue kwamba mtu akishasema tachafu akasema alhamdulillah, mwalimu ikhtalifiana ikiwa hajasema alhamdulillah, ikiwa hajasema alhamdulillah ikhtilafu. Wengine wamesema ujubu kwamba kumjibu, ile utamjibu kwa nini? Kwa sura ya ghiyab, yani rahimahullah, amrehemu Mwenyezi Mungu. Sawa, hajasema alhamdulillah, basi rahimahullah, Mwenyezi Mungu amrehemu kwa rehema ambayo anazitaka. Lakini akisema alhamdulillah ishakuwa tena imeainika kwako wewe useme yarhamkallah. Kwa hiyo kadi yusanu hilo jambo. Na la pili nasema pia walitambihi, hapo ndo napotaka mimi hapo, kwa wale walimu wenzetu na wale wenzetu wanaoshughulika masala, walitambihi na kumzindua mtu kwa jambo ambalo linahitajika azinduliwe, idha lam yataatta bil ishara, ikiwa ile jambo kwa ishara fanyaje, haiwezekani. Ikiwa jambo kwa ishara nini, haiwezekani. Sheikh Abdullah kakaa hapa, spika haitoi vizuri sauti, anakuashiria bwana, inue kidogo ifike mdomoni kwako, haupati ishara, akwambia tu bwana, sogeza spika karibu hapo, ili kile kitu kipatikane katika sura ile ya usahihi. Kwa hiyo walitambihi, na kumzindua mtu, idha lam yataata, ikiwa haiwezekani kuzinduliwa mtu kwa njia nini ya ishara. Kuzindua kwa kuna hali nyingi tofauti tofauti. Unaweza kuniuliza kitu gani na vitu tofauti, labda mtu anasinzia time ile, au mtu labda amekaa vibaya, amenyoosha mguu labda, au yani kuna hali fulani, au ameweka msafu chini, unamwashiria bwana hakuelewi. Hakuelewi. Kama juzi nipata kidogo mtihani hapa, muumini mmoja akaja spidi sana, sasa huyu shekhe, pole bwana, mbona unashika moyo bwana, punga kwafu. Manake kuna dua zile za suluku kwenye tazkia mnaita baada sala, tamsik qalbaka wa tadu Allah, au fanye moyo utulie, Allahumma thabbit qalbi kama tathabitu qulubi anna thabbit qulubana fi dini, yani tuthibitie moyo wetu, Allahumma thabbit qalbi fi dini. Sasa kuna dua pale zingine wasoma la nashrah, kama nimeshika moyo nimesoma hivyo. Sasa ile mtu akaona kwa ile ishara ninayofanya yani kama na hali mbaya imekuwa sivyo, akaja spidi tu jana, kama sikumbuke, nikamwambia katika alhamdulillah tuko afya nzuri, lakini katika majambo ya kujiombea, kwa sababu tunasoma ameashiria sehemu mbalimbali, ukiwa unahisi kichwa una kadhaa, sengine unashika paji la uso unasoma lau anzalna hadha alquran. Hiyo ni mada nyingine, itakuwa siku nyingine, lakini hapa na focus kwamba namna gani kumzindua mtu. Kunaweza tukio tofauti tofauti likakujia, unatakiwa umzindue mtu. Walitambihi na kumzindua mtu idha lam yataata bil ishara, kile jambo haliwezekani. Kwa nini? Kwa ishara. Walitalimi khairin, na pia kumfundisha mtu khairi, najisin wa nahyin anil munkar, lile jambo kulitekeleza au kumzuia na munkar tena unafanyika. Ndio hii ya walimu kwamba watoto wanazungumza kwenye hutuba, ataka kuzungumza, yeye anaacha kumzuia yule mtoto kwa sababu anasema bwana, khutba ndio inatolewa. Sasa pale ni kuondoa munkar, lazima uzungumze, umwambie acha kufanya fujo, au umchukue ukae naye asifanye fujo kwa sababu time ya khutba. Sasa kuna wengine zile concept ndio ile kwamba kuna fiqhul hadith na kuna lughatul hadith. Yani ile lugha hadithi inaweza kuwa translation ukageuza Kiswahili kuja Kiarabu, Kiarabu kuja Kiingereza, lakini ile sasa fiqhu yake kufahamu hili litatumika vipi, kwamba kwa nini Mtume amesema hivi, maana hapa kwamba kwa jambo la lahu, na ndio hadithi ilikuja idha sa'ida al-imamu al-minbar fala yatakallam ahadukum fa idha takallama, katika baadhi ya faqad lagha, maana yake anakuwa amefanyaje? Amepoteza, unajua, kwa sababu ile lahu ndio imekataliwa. Lakini sasa kuna jambo la muhimu hapa, nahi munkar, kukataza jambo ambalo ni munkar tamile, Inatakiwa ufanye, lakini idha lam yata'ayyan alayhi, aache. Ikiwa ile jambo yake aliainiki kwake, kwa maana sio mtu wa lazima kufanya vile, saa nyingine hata akifanya hatopata good impact, inabidi aache, azingatie swala zima la hutuba. Kwa mfano ndio wewe umetembea tu, lakini mwalimu ni mtu muhusika time ile, mtu anaosimamia nadhir basi ni mtu muhusika, kama kuna munkar wote au ondoe. Kwa hiyo insatu jumaa ni wajibu sana. Idha takama al-khatibu fi minbar faqad laghaw ansitu wastami'u la'allakum turhamun. Ni ansitu amri Mtume sallallahu katika hadithi ametoa watu nyamaze, kunatokea madhambi makubwa sana ikiwa wewe khutba inatolewa na wewe unazungumza. Tukome hapo kutoka na wakati, Mwenyezi Mungu atuwafikia katika sunna zake. Pia tutakuelezea at-tahiyatu, tahiyatul masjidi na yanayohitajika kupatikana siku ya Ijumaa. Tunazungumza haya na tunaweka mkazo katika haya kwa sababu ni mambo ambayo tunayaishi siku yetu ile ya Ijumaa, yanatukanganya wengi sana. Kuna masala pia panaitwa ihtiba, siku ya Ijumaa mtu kukaa ameegemea egemea tu hivi au amefunga habwa. Kuna kitu kinaitwa habwa, tutakuja kuizungumza inshallah. Mwenyezi Mungu atuwafikie miongoni ambao yastamuna alqawla fayattabi'una ahsana. Allahu ta'ala a'lam. Al-Fatiha. Inna sirata mustaqim sirata. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil tafasir warzuqna 'amala fihi ya rabbal alamin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna bima yanfa'una bi rahmatika ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar bi rahmatika ya ghaffar. Wa sallallahu alaihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Rasulullah Miftahu Jannati ya Muhammad.